Una babu yako anajua kuroga, nendo kamloge Coast pale Arusha, tumfunge Coast sisi. Una bibi yako ni mwanga, mwambie bibi, mimi nataka nikae kileleni, nilogee Coast afungwe, Simba arudi pale. Ukitoka huko mwambie bibi, sijamaliza, mimi ni shabiki wa Simba, mimi nimechoka kufungwa na Yanga. Sisi tukifungwa na Yanga tunakaa wapi tena?
Umeamua mwingie kwenye ulozi sasa.
Ulozi?
Mpira mmeushindwa.
Unaposema hivyo Yanga anacheza na Azam pale. Nani na Jobu ameshuhudiwa na kamera na loga. Shalewa. Kwani unapodondosha upupu ule unaenda kwenye goli, mchezaji wa timu unaimarisha nini? Si kuloga kwenyewe.
Kwa hiyo walozi mnajuana.
Wanaloga wao kama wanaloga na sisi tunaloga. Yaani kama Yanga wanaloga na sisi kule uko hivyo. Tunafichana nini? Tuambizane ukweli. Sisi ambao tukitaka, kwani Yanga chanzo cha kuhama Azam nini? Si mabovu yake yamejulikana, ndio maana akaamua kwenda chama nani na Kinondoni. Aliloga na Azam walifanya makusudi kuonyesha matatizo ya mwamba. Kwa hiyo wewe na bibi yako na babu yako Bukoba, mwambie babu, mimi shabiki wa Simba. Yanga amekuwa ananifunga mimi mfululizo, ila tarehe 8 sitaki mimi mfungo. Mimi nitapita wapi mjomba tarehe 8 nafunga Yanga mfululizo? Hivi wewe kwa Simba hii Yanga na kufungaje na Yanga inavyozidi kuwa mbovu kila siku.
Wenzako wanasajili wakina Pacome, kina Aziz Ki. Wewe unaenda kwenye ulozi?
Hii wangekuwa na sina nikakwambiaje, waje tucheze mpira uwanjani sasa, wasipite mageti ya kushoto. Mlango wa kuingia uwanjani si moja ndio inabidi timu zingilie. Kwa nini wapita kushoto? Waje tarehe 8 tupite geti moja, mpira upigwe.
Wote utakuja na wachawi wangapi au waganga wangapi?
Hiyo ni swali gumu unaniuliza. Waje tarehe 8 tucheze mpira kihalali.
Utakuja nao sasa kwa.
Ameshamwambia babu, kama babu unajua uganga wowote, hata nywele zangu chukua, ndevu zangu chukua, Yanga afe.